Chama cha Mapinduzi. Mnanikaribisha hapo Gongo la Mboto. Hebu tusalimiane kwa mikono kama mnanikaribisha. Unga mkono wako juu. Asante sana. Nataka nibadilishe staili ya kuzungumza. Wale ambao wamefurahi sana mimi kubadilisha chama kutoka Chadema kuingia CCM, waliofurahi waonyeshe mikono juu. Asante sana. Wale waliochukia sana kwamba mimi nahama Chadema nimeingia CCM waonyeshe mikono juu. Kama yupo aliyechukia aje hapa. Nimpe maiki aseme kwa nini. Akishasema na mimi namueleza kwa nini. Alafu tuunganishe. CCM oye! Waheshimiwa viongozi, mwenyekiti wa tawi na wengine, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo wamesema viongozi wa CCM wilaya hii, wajumbe wa kamati ya siasa, sisi leo tumeamua kupita kuwasalimia wanachama, washabiki na wapenzi wa CCM kwenye matawi yao, lakini kutakuja na ratiba rasmi ya mkutano wa hadhara na Gongo la Mboto tutakuja sana. Watu wa Gongo la Mboto, mimi sio mgeni wenu, uongo kweli? Tulikuwa pamoja na mliniunga mkono sana wakati nagombea ubunge 2015. Sasa leo nitazungumza mambo machache, lakini tukija kwenye mkutano tutazungumza zaidi. Lakini viongozi wameshaelekezwa wa kata na matawi, kama kuna kina mama, kama kuna vijana, kama kuna wazee watataka kumuona mgombea, labda umuulize maswali mengine zaidi, wajadiliane zaidi, mimi nipo tayari, ratiba iandaliwe, nipewe taarifa, nitakuja kuzungumza na nyinyi. Ukonga, waheshimiwa wananchi, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na makada, ni jimbo ambalo ni jimbo la mjini. Tupo kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini kero zilizopo unaweza ukasema sio Dar es Salaam. Usijiangalie Gongo la Mboto peke yake, pata picha ya jimbo, nienda Msongola. Kuna maeneo, kuna mtaa unaitwa Mkera au Mvuti, umeme uko pale pale barabarani, lakini kule ndani kuna mitaa mingine, kuna mtaa wa Kidole, kuna uwanja wa Nyani. Hayo maeneo ninayozungumza yana shida ya barabara, yana shida ya umeme. Lakini ukitoka hapo ukaenda Chanika, usiangalie Tungini, usiangalie Vikongoro, nenda Virobo, nenda Yongwe. Kule na wenyewe wana shida ya maji, wana shida ya umeme, wana shida ya barabara. Tungetamani mambo hayo yote yatekelezwe. Usiangalie Zingiziwa kwenda Nzasa, barabara kwenda Kisarawe. Ziko mitaa ya Zogowali, Kimwani, Ngobedi, Somero. Hiyo mitaa haina umeme, haina maji. Lakini kwa muda huu, kwa kazi yangu kubwa ilikuwa ni kutambua kero za watu wa Ukonga. Baada ya kuzitambua, nimeenda kwenye vikao vya halmashauri na nikazipeleka kero kwenye manispaa, lakini pia tumeenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mgogoro umeanza mimi na Chadema. Kitendo cha kujua kuna kero kwenye jimbo la Ukonga, alafu nalazimika kukutana na viongozi wa serikali, kwa sababu kwenye nchi hii ukweli utabaki kuwa ukweli hata kama watu wengine hawataki. Serikali iliyopo Tanzania ni ya Chama cha Mapinduzi, uongo kweli? Kwa hiyo na mawaziri wote ni makada wa CCM. Na sheria inasema kabla hujawa waziri lazima uwe mbunge. Kwa ni ama mbunge ambaye ameteuliwa na rais au mbunge wa viti maalum au mbunge wa jimbo, lakini sharti atakuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hatujafikia hatua ambayo unakuwa na wabunge wa chama kingine unaingia kwenye serikali. Bado CCM ina majority kwenye bunge. Bado CCM inaungwa mkono kuliko chama chochote. Na kwa sababu hiyo hata kura zikienda CCM inakuwa nazo nyingi. Kwa hiyo kwa kura ambazo zilipigwa mwaka 2015, Mheshimiwa Magufuli alishinda kuwa rais wa nchi hii na chama chake cha Mapinduzi kikaunda serikali. Na ameteua makada wa CCM ndio mawaziri, ameteua makada wa CCM ndio wakuu wa mikoa, ameteua makada wa CCM ndio wakuu wa wilaya. Hawa viongozi nao wataja, maelekezo ya Mbowe na chama chake Chadema ni kwamba wabunge na madiwani tusitoe ushirikiano. Sasa unaweza kujiuliza, unataka umeme lakini mwenyekiti wa chama chako anakuambia usiende kumuona Dr. Kalamani ambaye ndio waziri wa nishati. Umeme unaupataje? Una shida ya maji. Rais mwenyekiti anaelekeza wewe mbunge wa Chadema hauwezi kwenda kuzungumza na Profesa Makame Mbarawa, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, waajiri huyu ndio waziri wa maji ili maji yaje huko. Kwa changamoto hizi zimekuwepo. Mimi nimekuja kuwasalimia kama ambavyo wamesema viongozi kwamba huu mkutano ni viongozi na wananchi waliopo kwenye matawi ya Chama cha Mapinduzi. Tutakuja Gongo la Mboto, tutazindua kampeni na tunafungia kampeni hapo uwanja wa Kampala. Tutafanya mikutano Longoni B, tutafanya mkutano Longoni A.
Tutazungumza. Na mimi kwenye mikutano yangu nitaruhusu maswali. Kama una maswali kwa Waitara utafanya. Lakini kubwa ambalo nawaahidi ni kwamba mimi sio mbunge mpya. Wakati mimi nachaguliwa kwenye jimbo hili, nilitamani kuwa mbunge kama namaliza miaka yangu mitano, wakiniuliza wananchi au mtu yeyote awaye, niwe na majibu ya kero ambazo nilizikuta huko. Katika utendaji wangu wa miaka miwili na nusu, nimegundua kuna ugumu wa kufanya kazi hizo. Na ugumu ni kwamba sipati ushirikiano kwenye chama changu, kwa sababu naona mimi nafanya vizuri. Kama nimekuja nimewasikiliza kero, alafu nimeenda kwenye halmashauri, nimeenda kwenye bunge, bajeti ikishapitishwa ni lazima mbunge ufuatilie kwa mawaziri. Unaambiwa usiongee na mawaziri kwa sababu ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hiyo yenyewe imeleta shida katika ufuatiliaji. Sasa mimi nikija kwenu hapa siwezi kuambia mimi nilishindwa kutatua kero eti kwa sababu Mboya aliniambia nisiende kwa viongozi wa serikali. Hamtanielewa, uongo kweli? Mnataka nimepokea kero, kero itatuliwa. Habari ya kwamba ulienda kwa nani hamtaki kusikia, uongo kweli? Sasa nimekuona kwanza nikiwa sisi, maana yake rais mwenyewe amesema ni rais wa wanyonge, Mheshimiwa Magufuli, na wanataka tuondoe kero za wananchi. Sasa kama nina fursa ya kuhama Chadema nikaingia CCM na CCM imenipokea au amenipokea?
Pokea.
Kama mmenipokea na chama kimeniamini, kimenipa nafasi tena nisimame mbele yenu, na sasa mkinichagua kwa kura nyingi zaidi ya zilizopita, maana yake mimi nitakuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, nawakilisha watu wa Ukonga kwenye vikao mbalimbali, na nikienda kwa mkuu wa mkoa wa Makonda, Mboya hawezi kuja kunihoji, na Makonda atanipokea kwa sababu ni wa chama chake na ni kiongozi mwenzake. Uongo kweli? Lakini napoenda kuzungumza na waziri mwenye dhamana wa kero ambayo ipo Ukonga, sitahojiwa tena na waziri atanipokea. Lakini waziri asiponisikiliza, nitaenda mpaka kwa rais kutoa malalamiko yangu, ndio watu watanisikia.